Ala kule
Tuanze na Debora Fernandes Mavambo. Ni Debora Debra.
Debora kwa lugha yako, lakini yeye anaitwa Debora Fernandes Mavambo.
Kabla tujaendelea, umezungumzia kisasi la haki, unasema kisasi ni haki na kisasi kitalipwa, kwa maana ya kwamba ule mkono ulioko kwenye jezi ya Yanga unakwenda kurudi tarehe 8.
Utarudi tarehe 8. Mimi na miaka 29, mimi na miaka 35.
E bana, mchezo wa ufunguzi wa ligi kwa maana ya kombe la ngao ya jamii nusu fainali hiyo, mchezo utakaofanyika tarehe 8. Joto la mchezo huo linazidi kushika kasi kwa mashabiki pamoja na wanachama wa pande zote mbili. Tunazungumzia mchezo huo utakutanisha Simba na Yanga, mchezo wa nusu fainali utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kutokana na joto hilo sasa tumevitazama vikosi vyote viwili kwa maana ya Simba na Yanga, hasa Simba ambao wao mechi zao nyingi zilikuwa hazijaonekana wakati wa pre-season, lakini juzi wamecheza dhidi ya APR na wakafanikiwa kushinda magoli 2-0, wakati Yanga wao pia wakacheza tamasha lao ambapo walicheza na mabingwa ligi kuu ya Zambia Red Arrows ambao pia ni mabingwa wa kombe la Kagame. Mimi naitwa Rashid Kasim, imebidi nimtafute Mr. Pandit Dr. Hamis, yeye atatueleza namna ambavyo anautazama mchezo huo wa tarehe 8 kati yao Simba dhidi ya watani zao Young Africans. Dr., vipi hali na tuambie, umekitazama kikosi chako lakini pia umewatazama watani zako Young Africans, mchezo wa ngao ya jamii nusu fainali, joto linazidi kupanda kwa namna ambavyo umetazama. Tuanzie hapo kwanza.
Of course nimetazama vikosi viwili na kikubwa nimeconcentrate na kikosi changu cha Simba, namna ambavyo tumefanya sajili bora. Umeona Simba imekuwa na maboresho makubwa kuna idara nyingi, maana yake idara ya kiungo wameongezeka watu wa boli. Unamzungumzia Agustino Kajefa, unamzungumzia Deborah Fernandes Mavambo, Dibla Fernandes Mavambo, unazungumzia Jean Charles Ahoua, Mzamiru Yassin, Fabrice Luamba Ngoma kwenye hilo eneo la kiungo, lakini pia unazungumzia idara la ushambuliaji Steven Desse Mukwala, Valentino Uma, Valentine Mashaka kutokea Geita Gold, lakini unamzungumzia Joshua Mutale kwenye pesi ya kushoto, unamzungumzia Chamou Karaboue kwenye eneo la ulinzi, Kevin Kijiri na wengine wengi, Valentino Uma wao goalkeeping Moussa Kamara. Niseme tu kuna watu watatamani mpira uishe. Kwa Yanga ambao nimeona juzi kama ndio kikosi kile, naona kile kisasi kinageuka kabisa, na ile tafsiri nzima ya kusema kwamba kisasi wa haki inajirejea. Maana yake mara baada ya msimu uliopita wao kutufunga, sasa tunakwenda kulipiza kisasi mechi ya kesho kutwa ambayo kimsingi hata msimu uliopita dabi ya kwanza ya fainali ilikuwa ni Simba na Yanga pale Mkwakwani Tanga, nami nilikuwepo na ukaona tukawatoa kwa mikwaju ya penalti 4-2, maana yake tukachukua ubingwa au kombe la ngao ya jamii mikononi mwao Yanga Afrika. Imejirudia tena, nani wacheza fainali? Maana yake lazima mfunge Yanga ili ukacheze fainali. Niseme tu sasa hivi tuna kikosi bora sana cha ushindani, kikosi ambacho kimejaa wachezaji wadogo wadogo wenye umri mdogo. Pale mzee ana miaka 22 ndio mzee. Wenzetu na wamesajili wastaafu na wastaafu wao umeona juzi timu kutoka Zambia Red Arrows imeweza kuwatoa jasho, isingekuwa mabingwa wa Kagame Cup na mabingwa nchini wa ligi kuu nchini Zambia.
Mabingwa.
Isingekuwa kufanya magumashi nje ya uwanja, wakaenda kuongea referee half time awasaidie kutoa watu, kupunguza watu, maana yake Yanga kitumbua kingeingia mchanga. Unaelewa vizuri? Kwa referee aliwasaidia akampa kadi nyekundu kingo mkata umeme ambaye kimsingi ndio aliweza kuwapoteza eneo la katikati ya Khalid Aucho na viungo wengine ambao walipangwa kwenye ile mechi na kuwafanya safu ya Yanga ushambuliaji kuwa duni, kwa sababu kulikuwa hakuna link up nzuri timu ya nyuma na timu ya mbele, na ukaona ukanamwambia referee tusaidie bana, huyu jamaa mpigo nyekundu ili asimalize mchezo na sisi tamasha lisiishe kwa kudoda, maana yake lisiishe kwa kufungwa, maana wangefungwa mbele ya mgeni rasmi Mheshimiwa Rais makamu wa Rais Mheshimiwa Filipo Mpango, ingekuwa ni fedheha kubwa. Kwa hiyo akaomba hiyo rai bana tusaidie. Unaona kadi ya mchongo, mtu kaumia yuko nje ya uwanja anapewa kadi nyekundu.
Ngoja kwanza kabla tujaendelea, umezungumzia kisasi la haki, unasema kisasi ni haki na kisasi kitalipwa, kwa maana ya kwamba ule mkono ulioko kwenye jezi ya Yanga unakwenda kurudi tarehe 8.
Utarudi tarehe 8 kwa sababu naiona Simba ina safu ya ushambuliaji bora sana ikiongozwa na Steven Desse Mukwala. Simba ambao wana viungo washambuliaji hatari sana wakiongozwa na Jean Charles Ahoua, Dibla Fernandes Mavambo. Lakini Simba ambayo ina ukuta mzuri sana ambao hauna pressure ukiongozwa na kaka mkubwa Chamou Karaboue. Mimi namuita kaka mkuu au Kilanja.
Au nyampara kwenye ngozi.
Tuanze na Debora Fernandes Mavambo. Ni Debora, Debra.
Debora kwa lugha yako, lakini yeye anaitwa Dibra Fernandes Mavambo.
Sio Debora.
Debora ni kwa lugha yako, yani kabila lako ndio inaitwa Debora, lakini yule lugha halisi au jina lake halisi ni Dibra Fernandes Mavambo ndio jina lake.
Sawa. Tuanze kwa kumchambua kwa namna ulivyomtazama. Anacheza kiungo ya chini, lakini alivyoingia uliona moja kwa moja hakuchukua muda akaenda kuscore goal na kuwaandikieni goli la kwanza. Kwa namna ulivyomtazama katika mchezo huo, ni mchezaji wa namna gani?
Dibra Fernandes Mavambo ni mchezaji mwenye IQ kubwa sana. Ni mchezaji ambaye ana parameters zote za mchezaji bora. Tunazungumzia ana B4. Umeelewa? Ana 4 parameters. Tunazungumzia ball brain, ball balance, ball technical, ball controller. Imelala. Mpira ukifika mguuni mwake unamtii, unasubiri tu kuamrishwa nini cha kufanya. Na ukihitaja jina la Dibra Fernandes Mavambo, ukihitaja lazima useme radhi za mpira ziwe chini yake. Maana mpira umezaliwa kumtii. He was born to entertain fans. Amezaliwa kwa ajili ya kuburudisha mashabiki. Unaona vizuri? He is a real baller. He is a real footballer entertainer kwenye pitch.
Unachambua Dr. Mo.
Yes, ukimwangalia namna ambavyo anagusa mpira, maana yake touching balls, receiving balls, anavyopokea mpira, skills ya hali ya juu sana, technical ability ambayo anayo, namna ambavyo ana dribbling yake, lakini namna ambavyo anaweza aka unlock akaifungua defense ya mpinzani. Ukiangalia mechi ya juzi, first half Simba hakupata mabao kwa sababu defense ya APR ilikuwa ngumu sana kuifungua. Palikuwa amekosekana mtu mwenye ufunguo sahihi wa kuweza kufungua ile safina na hatimaye watu wote waweze kuingia kirahisi na kutengeneza mashambulizi na kupata magoli. Mwanaume alivyoingia dakika zake mbili ambazo aligusa mpira akafanya dribble mbili akaweza kascore bonge moja ya goli sana ambalo ni goli la kideoni. Goli lile ukienda kuoa ukweni ukimpelekea mama mkwe lile goli anakupa mke bure. Ukienda benki kukopa mkopo kama huna dhamana ukiweka lile goli unapewa mkopo hadi wa bilioni 1. Lile goli ambalo alifunga Dibra Fernandes Mavambo. Angalia namna ambavyo ana rotate, quick turning. Angalia ambavyo ana sharpness, maana yake quickness yake, namna ambavyo ana ile tunasema fastness ya brain, brain fastness and reaction, maamuzi ya haraka ya ubongo ambao anao kufanya kile ambacho yeye anaamua kukifanya. Anafanya mpira uonekane kazi nyepesi ambayo Dr. Mohamed Hamisi anaweza kuifanya, kumbe hapana. Lakini angalia namna ambavyo anakuwa muhimu kwenye phase mbili. Phase ya ukabaji, maana yake defensive wise utamuona anahusika kwenye kukaba. Kwa hiyo ukimswitch kama kiungo mkabaji, wow, ni good yes, ni big yes, anakupa work rate nzuri kwenye eneo la ukabaji. Ni mziba mashimo vizuri, compactness, intactness.
Tunazungumzia mchezaji kama nani ambaye kwa muda mrefu alikosekana mpaka alivyokuja Debra?
Kwa sasa hivi hapa hayupo, yani miaka mingi sana. Namzungumzia kama vile Gagarino, Hamisi Gagarino, miaka hiyo ya zamani, miaka ya 90. Huyo alikuwa balaa, fundi wa mpira, ana miguu kama koleo. Wewe hujazaliwa wala Kajenjere TV ilikuwa haipo. Hamisi Gaga alikuwa balaa. Babangu kwa safiri kutoka Kigoma wiki nzima anapanda treni kuja kumwangalia Hamisi Gagarino akicheza pale. Huyo fundi wa mpira usipime, ni Chama 5000 sijui Pacome Chama Aziz Ki 8000 waingize wote ndio unampata Hamisi Gagarino. Sasa ukimwangalia Dibra Fernandes Mavambo ni kama unamzungumzia Luka Modric, Xavi Hernandez, Andre Iniesta, Mesut Ozil wa kiango kile kabla hajabalehe miaka 16 hiyo. Unamzungumzia mtu kama Steven Gerrard, 10 wa kisasa, Cesc Fabregas kuna eneo lake la dimba. Unamzungumzia mtu anaitwa Martin Odegaard, Martin Odegaard huyo Arsenal. Unaelewa vizuri?
Viungo
Unamzungumzia mtu kama Rodri. Ukiwachanganya hao wote ndio unamuona Dibra Fernandes Mavambo. Ile real definition ya kiungo unaipata kwa Dibra Fernandes Mavambo, namna ambavyo anacheza mwanaume, footwork yake, height yake nzuri, 6.4 height, ameenda hewani mwanaume, miraba mitano yule, sio miraba minne, miraba mitano, jitu jitu, fitness ya hali ya juu sana, akishika mpira unajua kweli mpira. Alikuwa kila akigusa mpira unasikia watu wakanga chips jukwani. Dr. Mohamed Hamisi nilikuwa hapa jukwaa kuu, jukwaa A pale VIPA. Kila akishika mpira unasikia wow, wow, yes.
Viungo walioko Yanga, kwa viungo walioko Yanga, unaweza ni kiungo gani ambaye ana sifa, ana ufanano na ana levels za Debora Fernandes?
Hayupo. Viungo wote wa Yanga chukua wote, wajumlishe wote.
Kama nani na nani unawataja?
Chukua Chama, chukua Aucho, chukua Mdasi Raya, chukua Shua Boy Master, chukua Stefan Azizi Max, wote kwa jumlisha hajamfikia bado Debora Fernandes Mavambo. Huyo mchezaji hatari. Tulikuwa tuna waziri pale juu, alikuwepo Waziri Ndumbaro, alikuwepo waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni, walikuwa waliinuka hivi wote. Wanasema hichi kiumbe mmekitoa wapi Masubia? Wanamwambia mwanamuza mwenyekiti pale, mwenyekiti wa bodi. Hiki kiumbe mmekitoa wapi hiki kiumbe? Yaani yule jamaa amezaliwa na mpira. Yaani mpira, brain yake ya mpira ilivyotengenezwa, brain yake ya maamuzi imetengenezwa kiwango cha hali ya juu sana. Debora Fernandes Mavambo ameingia dakika chache ambazo amecheza, accuracy pass ambazo amefanya, pasi 89 zimefika kwenye mguu wa mchezaji mwenzie. Manake rate ya kupiga pasi na asilimia ya 10 kwa 10, ya asilimia 100 kwa 100, rate ya 10 kwa 10, manake accuracy pass. Sio nzuri.
Sifa hizo kwa leo tuziachie kwanza hapa kutokana na muda wetu, lakini tarehe 8 tutaziona.
Hutaki.
Hem, tumwangazie Steven Desse Mukwala, steka refu kuliko goli likakosa penalti.
Jambo la kawaida kukosa penalti. Hata Dr. Mohamed Hamisi, unajua mimi nilikuwa balaa kipindi hicho, niko kijana kabla sijazeeka, mimi nilikuwa balaa.
Ni mshambuliaji wa namna gani Mukwala?
Mukwala bwana mshambuliaji mzuri. Kwanza najua ni mali ya mpira.
Na ni mali
Mshambuliaji ambaye muda wote anacheza kwenye box. Zaidi ya asilimia 85 anacheza kwenye eneo la box, eneo la mbele ambako ndio natural position ya ushambuliaji. Central forward ndio akae. Lakini angalia ambavyo hiyo ndio sasa ni positioning. Lakini angalia ambavyo anaisumbua back four. Anaipa kashikashi, inakosa utulivu. Hiyo ndio sifa nyingine ya mfungaji. Lakini angalia ambavyo anajaribu kutengeneza mashambulizi ya kushtukiza wakati timu ikiwa inapossess mpira. Hiyo ndio sifa nyingine ya mshambuliaji. Niseme tu klabu ya Simba tumepata mshambuliaji mzuri Steven Desse Mukwala. Tumpe nafasi, tumpe muda, ataweza kutufuta machozi msimu huu. Atakuwa bora sana. Na mimi namuona ndio mfungaji bora, top scorer wa msimu huu wa NBC Premier League 24, Steven Desse Mukwala.
Mukwala. Tumwangazie baada ya kama wewe ambavyo umesema Steven Mukwala ni mali, mtu mwangazie aliyekuwa anatajwa kama Aziz Ki mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, Jean Charles Ahoua. Yamekuwepo maneno mengi sana hasa kutoka kwa mashabiki wa Yanga kwamba hakuna ambacho alikifanya siku ile kwenye mchezo dhidi ya APR.
Asisubiri ligi ianze. Ile ni blind football, ni ubongo wa mpira. Yaani yule jamaa Jean Charles Ahoua ukimwangalia anavyoshika mpira, anavyofungua nafasi, anavyotengeneza mashambulizi, anavyopunguza, anavyotengenezea makosa wewe beki au back four, very fantastic. Unaona kwamba wao tuna mchezaji ambaye amekamilika. Mimi niseme tu ligi kuu inaanza wiki ijayo, ligi kuu kwa taarifa. Kama inaanza wiki ijayo watamuimba sana Jean Charles Ahoua. Tuseme mwaka huu tumesajili wachezaji wazuri na uongozi wetu upongeze kwa kusajili wachezaji bora ambao tunawaona sasa hivi sasa, na sasa hivi tumeanza kutamba kwamba tuna kikosi bora. Sajili kama kina Valentino Omo umeiona juzi, Jean Charles Barua, unaona mtu kama Debora Fernandes Mavambo, Jean Charles Ahoua, unamuona kama unazungumzia Steven Desse Mukwala, SGR, na mambo watembea, anateleza kama kambale. Unaona anateleza kama kambale. Anaenda kushoto, winga sio winga, forward sio forward, namba 10 sio namba 10. Ana rotate kama tiara. Ni kama amejigawia kipande fulani kuna space ya wide space ya kushoto. Very superb. Niseme tu mwaka huu magoli ya kufunga kwa penalti tutakuwa nao magoli zaidi ya 15 kwa uwepo wa SGR machine. Kijana mwenye kasi ya ajabu zaidi ya kasi ya mwanga au zaidi ya kasi ya SGR machine, SGR ya Mama Samia. Kwa hiyo niseme tu Mukwala ni mzuri, Steven Desse Mukwala ni mzuri, lakini namuona huyu Joshua Mutale atakuwa bora sana kwenye eneo analocheza, hasa eneo la kushoto au la kulia kama mwalimu akiamua kumpanga. Safari hii tuna timu ya ushindani, na ndio maana nakwambia kesho kutwa dabi ya Kariakoo itakuwa bora sana kwa sababu ya ubora wa Costa Simba ambacho sisi tunacho.
Unasema kikosi ambacho kina vijana watupu.
Yeah, mzee ana miaka 22.
Unamzungumziaje umri wa mtu kama Mzamiru Yassin na Fabrice Ngoma wa Kongwe?
Mzamiru Yassin ni sisi waha wa Kigoma tuheshimisha sana Mzamiru Yassin. Na ukiingia Dr. Mohamed Hamis pale, unazungumziaje Mzamiru?
Lakini wanasema age yake kidogo go.
Mimi ni mdogo wangu na Mzamiru. Sasa mimi na Mzamiru.
Yaani wewe unamzidi Mzamiru Yassin.
Yeah, Mzamiru ana miaka 29, mimi na miaka 35.
Mzamiru ana 29.
Sasa mimi mdogo wangu yule, kijana mdogo, kunyoa wazungu pale upara alistahili. Mtume Muhammad mwenyewe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha umma, alikuwa ananyoa upara, hujui? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananyoa upara akiwa miaka 23, 24 kabla hajamuoa Bi Khadija. Unajua hiyo? Unajua?
Kwa hiyo
Kunyoa upara ni sunna.
Ile ni suna, sio uzee kaka. Yule mdogo wangu, hata mdogo wangu wa mwisho anamzidi Mzamiru Yassin. Yaani mdogo wangu mimi wa mwisho ambaye ni wa kike, aitwa Zinduna Mohamed Hamis, anamzidi Mzamiru Yassin kwa sababu yeye ana miaka 30. Mzamiru miaka 29 kaka yule. Bado kijana mbichi. Hujui kiungo wa mpira, kiungo wa boli.
Kwa hiyo umri wa Mzamiru Yassin kwenye kikosi cha watani zenu Yanga ni sawa na mchezaji gani?
Mzamiru Yassin pale Yanga kama Mzize.
Yaani Mzamiru na Mzize ni the same.
Ah, sasa Mzize na Mzamiru sio walingana wale. Ni marafiki bwana wale, na kuongea naongea. Ndo yani umri wa Mzamiru Mzize pale Clement. Ila wengine wote pale vikongwe. Ile timu ya wastaafu baba, ile Turini ile Juventus ya Italia ile. Timu ya wastaafu. Mimi kaka chama la mamkia kaka.
Fabrice Ngoma.
Fabrice ndio kwanza miaka 27, haujui? Kaka hiyo la kusema. Kaka Fabrice.
Kwa hiyo pale Yanga Fabrice ni kama nani?
Pale Fabrice kama Dennis Nkane. Dennis Nkane unamjua?
Dennis Nkane si Wonder Kid wanamuita.
Wonder Kid hapa amekomaa yule, nywele kila kona. Amekomaa. Yule miaka yake 27.